الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Ma taqarraba al-abdu ila rabbih bil fariidati wa tahabbaba ilayhi bil mandub. Allahu akbar. Ma dafa'a al-aghniya wa akhadha al-fuqara hadha al-yawma min hadiyatin aw sadaqatin aw mawhub. Allahu akbar. Ma uqimatis salatu wa akthara al-mu'minuna min dhikrillah wa tadhakkara ahlul qur'ani ahlul qulub. Wa aqimis salata inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lil islam wa faddala dinana ala sa'iril adyan wa amara bisalihil a'mali fi kulli zaman. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-hannanul mannan. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu rahmatan lil anam, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi azza wa jal. Qala Allahu ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu Waislamu, na kuhusieni kumcha Allah tabaraka wa taala kama ninavyojitahidi kuihusia nafsi yangu juu ya hilo. Ndugu Waislamu, hakika katika neema kubwa za Allah kwetu sisi Waislamu ni kutuwezesha na kutuwafikisha katika kukamilisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama na amani, na kuweza kuidiriki sikukuu hii ya Eid el-Fitri tukiwa wazima wa afya na siha njema. Basi hii ni neema kubwa ya Allah. Basi hii ni neema kubwa ambayo sisi Waislamu ni wajibu wetu kumshukuru Allah kwa neema hii, kama alivyosema Allah katika Suratul Baqara aya 152, fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun, yani nikumbukeni mimi nami nitakukumbukeni nyinyi, na mnishukuru wala msinikufuru. Ndugu Waislamu, ni haki yetu kufurahi kwa kufikiwa na sikukuu hii ya Eid el-Fitr, na hii ni fadhila ya Mola wetu kwetu inayostahiki kufurahiwa. Amesema Allah mtukufu katika surati Yunus aya 58, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, yani sema kwa fadhila za Allah na rehma zake, kwa hayo ndiyo wafurahi. Hivyo basi furaha ya kweli anayoionyesha mja baada ya kuwafikishwa kufunga Ramadhan ni kuendeleza mema baada ya Ramadhan, na wala sio kufurahi kwa kuchupa mipaka ya Allah kwa kufanya maasi na machafu. Ndugu Waislamu, hakika sote tulijibidisha kwenye ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, Tulisali kwa pamoja sala za faradhi na zile za sunna za tarawih na kufutari pamoja. Kwa mfano mzuri wa kuigwa viongozi wetu wakuu, na kwa mfano hai kabisa Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar Dr. Ali Hussein Mwinyi alifutari pamoja na wananchi katika wilaya zao na alisali sala za tarawehi pamoja nao katika misikiti mbalimbali nchini. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Yote hii inaonesha ni jinsi gani Uislamu unatutaka tuwe wamoja wenye kupendana, kuthaminiana na kuheshimiana baina yetu. Haya ni mafunzo tunayoyapata katika mwezi huu, ni wajibu wetu kuyaendeleza katika miezi iliyobakia. Ndugu Waislamu, funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni chuo kikuu kilichosheheni na kutusomesha kila aina ya tabia njema ambazo Muislamu anatakiwa kujipamba nazo tabia hizo. Hakika tulijifunza kutoka kwa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, katika hadithi iliyopokewa na Imamu al-Baihaqi amesema, laisa siyamu min at-ta'ami wash-sharabi innama siyamu min al-laghwi war-rafathi, yani sio kufunga kuacha kula na kunywa tu, hakika ya kufunga ni kuacha mambo ya upuuzi na maneno machafu. Ndugu Waislamu, haya ni mafunzo ya kiroho tuliyoyapata kutoka kwa mtume wetu ndani ya mwezi huu mtukufu. Basi ni jukumu letu kuendelea kuyafanyia kazi mafunzo hayo ili kujitakasa na vitendo vichafu kama vile udhalilishaji, unyang'anyi, wizi, uzembe, ubadhirifu wa mali za umma, uongo, ulevi, uzinifu na mengineyo. Kwani vitendo vyote hivi tulipokuwa tumefunga tulijifunga navyo, hatukuvifanya. Basi tunastahiki tujikataze na kuviepuka kabisa katika miezi hii ya kula mchana yote iliyobakia. Basi wakumbuke wanawake wa Kiislamu kudumu katika kujistiri na kuficha mapambo yao na kuwa watiifu kwa waume zao, na wakumbuke wazazi kuwalea vyema kwenye misingi ya dini watoto wao, na wakumbuke watoto nao pia kuwaheshimu, kuwatukuza na kuwafanyia wema wazazi wao. Na wale wenye wafanyakazi majumbani wakumbuke kuwafanyia ihsani wafanyakazi wao, kwani huo ndio usia, mwongozo utokao kwa mtume wetu, rehma na amani ziwe juu yake, pale aliposema, ikhwanukum khawalukum ja'alahumullahu tahta aydikum faman kana akhuhu tahta yadihi falyut'imhu mimma ya'kul waliyulbishu mimma yalbas wala tukallifuhum ma yaghlibuhum fa in kallaftumuhum fa'ainuhum. Yani, ndugu zenu wa kweli ni hawa wafanyakazi wenu, amewajalia Allah wapo chini ya mikono yenu, yani chini ya amri yenu. Na yule ambaye kwamba atakuwa ndugu yake, yani mfanyakazi wake, yuko chini ya amri yake, basi amlishe kile anachokula yeye na amvishe kile anachovaa yeye. Na wala msiwalazimishe wafanyakazi wenu kuwapa kazi ngumu zitakazowashinda, na mkija mkiwapa hizo kazi ngumu, basi muwasaidie. Ndugu Waislamu, utiifu tuliouonesha kwa Mola wetu katika kipindi chote cha Ramadhani ni kielelezo tosha kinachotuelekeza kuwa watiifu na wanyenyekevu katika amri za Mola wetu. Na katika utiifu wa amri za Mola wetu ni kuwatii viongozi wetu wanaotuongoza, kwani Allah amesema katika surati Nisa aya 59, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum, yani enyi mlioamini mtiini Allah na mumtii mtume wake na watiini viongozi wenu. Ndugu Waislamu, kwenye utiifu ndiko kwenye mafanikio na maendeleo, na katika kuwatii viongozi wetu ndiko kunakopatikana umoja, mshikamano na amani ya kweli katika jamii yetu, kwani hakika ya umoja tulio nao sasa na amani iliyotawala leo hii ni mazao ya busara za kweli na nia njema za viongozi wetu wanaotuongoza. Na hii ni kuifanyia kazi kauli ya Allah pale aliposema katika Surat Al-Imran aya 102, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, yani nashikamaneni na kamba ya Allah nyote kwa pamoja, wala musifarikiane. Basi ni wajibu wetu sote kushikamana kwa kitu kimoja bila ya kubaguana, kwani hayo ndiyo maagizo ya Mola wetu. Amesema Allah mtukufu katika Suratul Anbiya aya 92, Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, na hakika ya umma wenu huu ni umma mmoja na mimi ndiye Mola wenu, basi niabuduni. Ndugu Waislamu, ufanisi wa utekelezaji wa ibada tuliouonesha katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni fundisho la wazi la uwajibikaji katika majukumu yetu kwa kila mmoja wetu, kwani kwa watumishi wa umma na wale wasiokuwa watumishi wa umma, kwani kufanya kazi kwa ufanisi na kwa bidii ni katika sababu za kupata mapenzi ya Allah, na ndiyo hatua miongoni mwa hatua za kukuza uchumi wa nchi ikiambatana na amani, umoja, mapenzi na mshikamano. Amesema Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, yani hakika ya Allah anapenda akifanya mmoja wenu kazi yake aifanye kwa ufanisi mzuri zaidi. Bali Mola wetu muumba wa ulimwengu huu, yeye kila kitu amekifanya kwa vizuri. Allah anasema katika Suratu Namli aya ya 88, watara aljibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab sunaa Allahi alladhi atqana kulla shay innahu khabirun bima taf'alun, yani na utayaona majabali yapo tu utadhani yametulia, ilhali kumbe yanatembea kama mawingu. Huo ni ufundi wa Allah ambaye anafanya ufanisi katika kila kitu. Hakika ya Allah ana habaria yote munayoyafanya. Na walisema wenye hekima kuwa biqadri ljiddi tuktasabu lmaali waman talaba lula sahira layali waljaddu biljiddi la biljaddi walkhali. Biqadri ljiddi tuktasabu lmaali, kwa kadri mtakavyofanya jitihada na ufanisi ndo mtakavyokuwa, ikiwa kiuchumi, kielimu au kitabia. Waman talaba lula sahira layali, na yoyote mwenye kutaka utukufu, mwenye kutaka ukubwa, uchumi na mambo ya juu, sahira layali, akeshe usiku, yani awe na ufanisi na jitihada, asiwe mvivu. Waljaddu, na mafanikio siku zote na ufanisi siku zote wa maendeleo, biljiddi, unakuja kwa jitihada na kufanya ufanisi katika kazi. La biljaddi walkhali, haupatikani kwa sababu ya ubabu au wa ujomba. Hamuwezi kukua na uchumi au mkawa na maendeleo kwa kuzingatia kwamba mababu zetu walikuwa na maendeleo. Msipofanya kazi na kujitahidi, maendeleo hamuyapati. Basi kwa mnasaba huo ni wazi kuwa sheria ya Kiislamu inatutaka tuwe na uwajibikaji ili uchumi na maendeleo ya kweli yapatikane katika nchi yetu, tukizingatia kuwa kazi tunazozifanya ni dhamana na kila mmoja wetu ataulizwa na Allah juu ya dhamana aliyopewa. Amesema Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, yani nyote ni wachunga na nyote mtaulizwa kila mmoja na uchungaji wake aliyofanya. Mola wetu mtukufu, tunakuomba utudumishie amani na umoja katika nchi yetu, na ujaze mapenzi katika nyoyo zetu, na utujalie huruma baina yetu. Ya Rab, wazidishie hekima na busara viongozi wetu, tuwafikishe katika kupiga hatua za maendeleo ya haraka, tukiwa wenye afya njema katika viwiliwili na wenye amani ya kweli katika miji yetu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum bima fihima min adh-dhikri wal hikma. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il ummah fastaghfiruhu innahu kana lil awabin ghafura. Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi alladhi an'ama alayna bi'id al-fitr al-mubarak bil afiyati was-salama, wa ghashana bilutfihi bimaghfiratin wa ridwan, واحمنا برحمة الأمن والإيمان. وأشهد أن لا إله إلا الله الحنان المنان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البررة الكرام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل. Ndugu Waislamu, Hakika sikukuu yenu hii ni siku ya kula na kunywa vizuri, na tufahamu ya kuwa tumelazimishwa kutoa zakatul fitri kabla ya kuja kusali sala hii ya Idi. Ama yule aliyekuwa hakuwahi kuitoa kabla ya kuja kusali, basi atoe baada ya kusali, nayo kwake itakuwa sadaka miongoni mwa sadaka, na asilipuuze jambo la sadaka. Hakika sadaka zinavunja ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Na zakatul fitri kiwango chake ni pishi moja, yani kilo 3 ya chakula kinachotumika zaidi katika nchi, na kwa hapa petu ni pishi ya mchele, yani kilo 3 za mchele. Ndugu Waislamu, kila faradhi iliyofaradhishwa basi imewekewa sunna yake ya kuziba mapengo yaliyojitokeza katika faradhi hiyo. Na sisi baada ya mfungo wa mwezi wa Ramadhan tumewekewa funga ya siku 6 katika mwezi wa Shawwal ili kuziba mapengo yaliyojitokeza katika funga zetu za Ramadhan. Na huko kufunga siku 6 ni kudhihirisha shukrani zetu kwa Allah baada ya kutuafikisha kufunga Ramadhan. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake, man sama ramadhana thumma atba'ahu sittan min shawwalin kana kasiyami dahri, yani yoyote mwenye kufunga Ramadhan kisha akafuatishia na kufunga siku 6 katika mwezi wa Shawwal, basi thawabu zake ni sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Ndugu Waislamu, huu ndio ubora na fadhila za kufunga siku 6 katika mwezi wa Shawwal. Basi tujitahidini kuitumia fursa hii. Ndugu Waislamu, sunna kubwa ya siku yetu hii ya leo ni kuleta takbira, kutembeleana, kupeana pongezi za Idi, kula vyakula vizuri vya halali na kuvaa mavazi mazuri ya halali, kutoa sadaka, kuwalisha mayatima, maskini na kuwasaidia wasiojiweza. Haya yote ndiyo yanayoakisi ukweli wa uchamungu tulioutafuta katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mola wetu mtukufu, tunakuomba utuwafikishe katika kufanya mema unayoyaridhia na kuacha mabaya yote uliyoyakataza na unayoyachukia, birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم، ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم، ومتعنا بالنظير إلى وجهك الكريم، واختم لنا بسعادة منك يا أرحم الراحمين. اللهم اصلح ولاة أمور المسلمين، خصوصا منهم الرئيس زنجبار الحاج الدكتور حسين علي mwinyi ونائبيه وأعوانه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقهم للعدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عيد سعيد، عيد مبارك. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وكل عام وأنتم بخير.
Jazakallahu khair. Shughuli yetu hii ilianza mapema kwa takbira ambazo zimeongozwa na Madrasa Kamaria Kibanda Hatari. Swala ikaongozwa na Sheikh Rashid Salim Daud na khutba imetolewa na Sheikh Abdul Karim Said Abdullah kutoka ofisi ya Mufti. Na hivi sasa insha Allahu Taala itafuata dua ambayo itaongozwa na Mheshimiwa Naibu Kadhi wa Zanzibar Sheikh Hassan Othman Ngwali, na baada ya dua inshallah utafuatia utaratibu wa upigaji mizinga. Kwa hiyo tunaomba tuwe na tahadhari ya hilo. Sheikh Hassan, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar.
Amin. Amin.
Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar.
Amin.
Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Amin. Amin.
اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار.
Amin.
اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار.
Amin.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Amin.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah hapa ndo tumefikia mwisho inshallah wa ibada yetu hii tukufu ya sala. Naomba inshallah Mwenyezi Mungu atujalie, tupe kheri na turudi nyumbani salama. Tunaomba watu wana utulivu ili tuwape fursa viongozi wakuu wa nchi waweze kuondoka.